Sakata la Zuchu limeanza kuwaibua wadau mbalimbali baada ya kuandika ujumbe kuhusu Wasafi, hasa kipindi cha Mashamsham, na ujumbe huo amemwandikia mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa aliyekuwa mke wa Ricardo Momo, aliyekuwa mke wa kaka wa Diamond Platnumz, Malaika ameingilia kati sakata la Zuchu na Wasafi. Sasa baada ya kuandika Zuchu ule ujumbe wake, yeye hapa Malkia anasema kwamba karma is real, kwamba Mungu ni mtu wa kweli, na anasema sometimes sio kila kitu cha kuingilia, nafikiri umepata funzo. Sasa hichi ndicho ambacho Malaika amekiandika kwa ujumbe wa Zuchu, na ameshare hiyo picha hapo ile ya Wasafi na ujumbe wa Zuchu, alafu akaandika pale karma is real. Caption yake ndo anaandika, ameandika karma is real, sometimes sio kila kitu cha kuingilia, nafikiri umepata funzo. Hiyo ilikuwa ni picha ya kwanza ameposti. Picha ya pili, sababu iliyomfanya Momo kuoa tena. Ya tatu, ndoa ya kwanza ilivyompa funzo Ricardo Momo. Picha ya nne ulikuwa ni ule ujumbe wa Ricardo Momo kuhusu Diamond kumuoa Zuchu, na alikuwa ameandika pale Zuchu kwamba sijawahi kumshikia bastola wala kumteka. Diamond ana haki ya kwenda kokote na kuridhika, maana naona mmeacha kazi mnafanya kazi mpya, kudiscredit na kutafuta comments na likes, barua yenu ya wazi. Sasa Malaika ameonekana kufurahia sana hiki kitu ambacho kinaendelea kwa Zuchu, na anamtumia ujumbe kwamba sometimes sio kila kitu cha kuingilia. Nafikiri Zuchu amepata funzo. Sasa comment ni nyingi sana, na yeye kwa Malaika wengi wamemshambulia. Mmoja kati ya wadau ameandika hebu toka bwana na miguu yako hiyo. Mtu mwingine ameandika we naye ungeacha maana nyota yako bubu haisemi. Mtu mwingine ameandika X imekuwa jumlisha leo. Mtu mwingine ameandika huyu naye anataka apitie na huu upepo. Mtu mwingine ameandika wenzako wameona album haiendi mjini wanafanya kiki, wewe unaingilia ugomvi. Mtu mwingine ameandika da, kila kitu hali ya hewa, yani upepo kidogo tu unataka kupita nao. Mtu mwingine ameandika jielewe na wewe, ukimsikiliza Momo kaongea vizuri sana kuhusu Zuchu na Diamond, lakini Zuchu ambacho hataki ni kina Juma Lokole kuwa kama wanaforce yeye kuolewa na Simba, tumia tu akili. Mtu mwingine ameandika hamna lolote, bado ni biashara, issue nzima imepangwa na umeambiwa uposti hivi. Mtu mwingine ameandika karma gani bana na wewe, hebu tulia. Mtu mwingine ameandika familia ina heka heka hii jamani. Mtu mwingine ameandika tumeshapata thamani ya ex, Mario kasema haiwezekani uniache alafu nikuombee mema. Mtu mwingine ameandika we ushammisi Momo una lolote. Mtu mwingine ameandika sasa wewe naye anakuhusu nini? Toka hapa na kalio lako hilo kama mtungi. Mtu mwingine ameandika karma kwa nani sasa, mbona ueleweki? Mtu mwingine ameandika Zuchu anatumika, yaani Diamond ana mapenzi naye, kesi hii ilikuwa ya kumaliza kitandani, lakini anatuletea sisi public tena, kafunga comment. Sasa si alitaka Diamond aone peke yake, sasa atashindwa kusolve kitandani, king'ang'anizi bwana, hana akili. Mtu mwingine ameandika kwani nyie wote mshapata? Okay sawa, huyu anatangaza biashara yake. So comment ni nyingi sana kufuatia hiki kitu ambacho kinaendelea cha Wasafi pamoja na Zuchu. Malaika ameingilia kati na kusema anafikiri Zuchu amejifunza kupitia Wasafi. Nini maoni yako kufuatia hii hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.